Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe kwenda kuangazia mmea nambari 5 katika sala zima la tafiti iliyofanyika na kupatikana kwa dawa hii ya kiboko mujarab. Kama namna ambavyo unavyoiona hapa, kiboko hii tutakwenda kutazama leo miongoni mwa ile viambata vyake nambari 5, ndio tutakwenda kutazama mmea ambao ni madhubuti mno, haswa kwa watu ambao wenye maradhi ya masala mazima ya moyo. Tutakwenda kutazama mmea huu, je, nini na nini ambacho kipo ndani yake ambacho kinaweza kupelekea huyu mwanadamu mwenye maradhi ya moyo, manake pressure ya kupanda, pressure ya kushuka, lakini pia kuna mtu mirija yake imesinyaa, lakini pia kuna watu mirija imetanuka, lakini pia kuna watu na vitundu katika moyo. Je, kiboko hii mujarabu inaweza kusaidia kwa namna gani, na haswa kutokana vile viambata vyake na utendaji wake upo katika hali ya namna gani ya kuweza kumsaidia na kumnusuru mwanadamu mwenye maradhi na mashaka ya moyo? Tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakwenda kuungana naye muda mfupi toka sasa, na atakwenda kutujuza mnamo kiambata namba 5 mmea ambao umesababisha au umetengenezewa kiboko mujarabu kwa lengo kabisa la kurejesha afya za waja wa Allah ambazo zilizoweza kutoweka, kwa kuwa ina utendaji bora na ni gumzo na watu wanaifurahia kwa 90% waliotumia wanaripoti matokeo yaliyokuwa bora na mazuri mno ambayo sasa wanafurahia. Muda huu ni salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema
Naam. Naam.
Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, kipindi chako hewani, tutatazama namna ambavyo kiboko mujarabu na viambata vyake. Yani tunasema ukiwa na kiboko mujarabu, basi wewe unao madaktari waliojitosheleza kabisa kwa namna mbalimbali ambayo wanaweza kukusaidia kwa maradhi tofauti tofauti, na haswa kwa wale ambao wenye maradhi pia ya moyo. Na leo nitaanzia hapo, ni maradhi ya moyo, ni kwa namna gani kiboko mujarabu inaweza kuchukua nafasi bora kabisa ya kuondosha hatari na madhara ambayo yanaweza kusibu na kuweza kufanya moyo wa mwanadamu usifanye kazi zake katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunatazama kiboko mujarabu kama namna ambavyo tumetazama katika darasa mbalimbali, tukaona namna ambavyo utendaji wa kiboko hii ilivyo ina ubora na utendaji adhimu sana kuna kushambulia masala ya machawi.
Yalla yalla. Sah. Sahih. Sahih. Sahih.
Lakini pia tutazama kiboko mujarabu ilivyo ni bora sana katika kutengeneza mifupa ya watu ambao wana maradhi ya mifupa.
Sahih.
Lakini pia tutazama kiboko mujarabu ilivyo bora sana kunako kuondosha hatari ya stroke ya ubongo.
Sahih.
Lakini pia na mfumo mzima wa masala ya uzazi wa kina baba pamoja na kwa kina mama.
Wakina mama sahih.
Sasa leo tunalo jambo ambalo liko mezani kwetu. Tunatazama kuna watu wengi, jamii sasa imekumbwa na maradhi ya moyo.
Sahih.
Na maradhi ya moyo yamekuwa ni kipengele kikubwa mno, na huenda tafiti zikawa watu wengi wanaondoka kutokana na maradhi ya moyo.
Sahih. Ya moyo sahih.
Sasa swali langu la msingi kwako, tunao kiboko hii mujarabu, katika viambata vyake vinahusishwa kuwa na utendaji bora wa maradhi ya moyo.
Sah. Tayib. Sahih. Sahih.
Sasa je, swali langu la msingi, je, kiboko mujarabu hii au mmea huu nambari 5 umeambatana nini na nini ndani yake ambayo kwayo inapelekea mwanadamu huyu mwenye maradhi ya moyo aweze kupata natija, aweze kupata na ponyo, moyo wake uwe salama na uweze kufanya kazi zake katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Sahih.
Je, ndani yake kuna kitu gani hapo?
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa niaba ya ndugu yetu ambaye anayetufuatilia katika darsa bora hili,
Yallah. Naam.
mmea namba 5 katika mimea 7 ambayo ilijumuishwa kwa pamoja na ikaja ikaandaliwa na kutengenezwa dawa hii mujarrab kabisa inayoitwa kiboko mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kiboko mujarabu.
Ni mmea huu hapa ambao bila shaka mmea huo unaitwa azaruru.
Yallah.
Yani huu mmea ni katika mimea 7 ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala imeunganishwa kwa pamoja na ikapatikana kiboko mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kiboko mujarabu.
Azaruru ni katika mmea mujarabu sana na ni namba 5 katika mimea 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Nambari 5. 5.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni kweli katika zama za sasa kuna watu wanasumbuliwa sana na maradhi ya moyo.
Yallah.
Kuna watu wana vitu vinavyoitwa ihtishaul qalb, kwa maana infection katika mioyo yao, ndio wengine moyo unakuwa mpana. Lakini kadhalika kuna wale ambao wana hatari atarwiya katika moyo, kwa maana ischemia moyo, yani mishipa ile au mirija ya moyo inakuwa inaziba, kwa hiyo damu haiendi vizuri, mtu anapata maumivu, mwili unapoteza nguvu na mfano wa hayo.
Vizuri.
Lakini kadhalika kuna wale watu wenye mashaka ya gamba la moyo kuwa lina athari, kwa hiyo moyo ukapasuka, alafu damu ikawa inatonea pembeni yake katika hali za namna hiyo. Lakini kuna wale wenye presha za hapa na pale, dhaghtul qalb, yani migandamizo ya moyo inakuwa hapa na pale, milipuko ya moyo inakuwa inajitokeza sana.
Haipa na pale.
Hawa mimi nawashauri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wakipata fursa waitumie kiboko mujarrab, kwa sababu ndani yake kuna mmea unaitwa azaruru.
Kiboko mujarrab.
Mmea huu ni mujarrab sana lisihati alqalbi, kwa ajili ya kutengeneza afya ya moyo.
Moyo.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa nini umekuwa mmea huu ni mujarrab katika kutengeneza afya ya moyo?
Yallah. Moyo.
Hapa Utakwenda kumsoma mmoja katika wanavyoni wakubwa. Huyu ni Profesor Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi. Huyu ni mwamba raisu jumuiyati Ijazi Lilmi Lilqurani Wassunna.
Wa sunna ya
Huyu bwana mkubwa yeye ameweka sawa, anasema lisihati qalbika, mmea huu ambao unaitwa Zarur, ya kwamba huu ni mujarab sana kwa ajili ya afya ya moyo wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
moyo
Kwa nini? Fahuwa yahtawi ala mudadati loksidi. Kadhalika mmea huu Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia umehifadhi kiwango kikubwa cha mudadatul oxide, kwa maana ambazo zina uwezo wa kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu.
ya Allah, mwanadamu
Wewe ambaye presha mara kwa mara imekupata, ima iwe presha ya kupanda au presha ya kushuka au milipuko ya moyo au damu, moyo hausukumi vizuri damu, la utapata fursa ya kutumia kiboko mujarab kwa idhini ya Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
damu
Ni mujarab kwa ajili ya kuondosha mashakili haya ya moyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika alqawiyatu fi kulli min azharihi wa awraqihi. Lakini mmea huu unakuwa na pawa sana katika kutibia maradhi ya moyo kwa kufuatia matunda yake, lakini kadhalika na majani yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ya Allah, majani yake. Tayib
Bila shaka mambo ni mazuri kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
ya Allah,
Waqalat ad-doktora Jaitalman. Lakini kadhalika pamoja tumemwona Profesa Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, lakini kadhalika tunakwenda kumwona doktora ambaye bila anaitwa Jaitalman.
Muhammad As-Sayyid.
Huyu doktora yeye anasema inna zuurura, hakika ya mmea huu ambao unaitwa az-zuurur ustukhdima liawali marati fi lqarni alawali, mmea huu ulitumika mara ya mwanzo kabisa karne ya kwanza ndipo umeanza kutumika mmea huu liilaji amradhi alqalbi, kwa ajili ya kutibia maradhi ya moyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tumika mmea huu moyo. Allahu akbar,
Wewe ambaye unasumbuliwa sana na maradhi ya moyo, kiboko mujarab pamoja na kupambana na masala ya kisihri ya kichawi, lakini pia ni mujarab katika kusuluhu na kutengeneza afya ya moyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
moyo moyo
Lakini kadhalika anasema wa taqwiyati adalati alqalbi, lakini kadhalika na ni mujarab sana kwa ajili ya kuutia nguvu moyo wenyewe.
wenyewe
Kuna wakati moyo unakosa nguvu za kufanya kazi zake, ima kutokana na vitu anaitwa jiltatu dami, kuganda kwa damu au kubloki kwa mishipa ambayo inapelekea damu sasa usukumaji wa moyo unakuwa wa shida na watabu katika hali za namna hiyo.
kwa damu
Lau kama utatumia kiboko mujarab, kwa kuwa ndani yake kuna mmea huu ambao bila shaka unaoitwa azarur, ambao bila shaka una utendaji uliokuwa bora kwa ajili ya afya ya moyo wa mwanadamu, basi unakwenda kuutia nguvu moyo wa mwanadamu.
mwanadamu
Hivyo kazi za nadhahatul qalb, yani kule kusukuma damu kunakuwa kunakwenda vizuri, hali ambayo itafanya afya yako iweze kuimarika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kuzuri kuimarika.
Lakini kadhalika na inafanya hivyo kwa sababu gani? Bisababi khasaisihi almudadati liloxide. Angalia sasa, doktora huyu naye anasema yale yale ambayo yaliyopitwa na bwana mkubwa Profesor Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, ambaye huyu ni raisu jumuiyat Ijazi al-Ilmi lilqurani wassunna.
Profesor As-Sayyid Qurani wa Sunna.
Mwamba anasema katika hali za namna hiyo.
Tayib. Naam,
Wewe unaanzaje kuikosa kiboko mujarab kwa tatizo la moyo?
komoja
Unaanzaje kuikosa kiboko mujarab kutokana na presha iliyokuwa juu upande wako au inayoshuka mara kwa mara?
shuka kwa mara
Kiboko mujarab ni suluhisho la matatizo hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Akasema doktora Jaitalman akasema kwamba yusaidu zaruru ala taqlili lkalsium la taqlili cholesterol wa yamnau tarakuma atarasubati wa yankhafidu dhaghta dam. Anasema bwana, anasema Doktora huyu yusaidu zarur, mmea huu una msaada mkubwa kabisa ala taklili kolesterol, ya kupunguza kiwango cha mafuta yaliyogandamana katika sehemu ya mishipa ya damu.
Mshipa ya Allahu Akbar.
Hivyo hii ni mujarab katika kuondosha zile tarasubat katika hali za namna hiyo. Maana yake huondosha sumu na kuzibua mishipa iliyoziba, hivyo damu ikaenda vizuri na mwili ukapata afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Afya.
Wayankhafidu dhaghta dami, lakini kadhalika na mmea huu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa una vitu ambavyo vinavyoitwa mudadatul oxide, basi bila shaka ina nafasi iliyokuwa bora kabisa ya kuondosha tatizo la msongamano wa damu kwa sababu ya kubloki kwa mishipa katika hali ya namna hiyo.
Mshipa.
Wayuwasiu al-awiyata ad-damawiya, lakini kadhalika na mmea huu miongoni mwa kazi zake za msingi hutanua mishipa ya damu ili damu ipite vizuri kabisa, na hasa mshipa unaokusudiwa atajia, ile mishipa mikuu ya moyo.
Ya Allah. Ya Allah.
Najua kuna mishipa inaitwa atajia katika moyo. Hii ni mishipa mikuu ile mikubwa ile ambayo bila shaka ndiyo ambayo inayolisha katika mwili mzima wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah.
Mimma yuhassinu tadafuqu dam, kiasi ambacho yuhasinu tadafuqa dami, ina uwezo mzuri kabisa wa kutengeneza mwenendo wa damu. Wayazidu min imdadi alqalbi bidami, na hii itazidisha moyo kuwa unapokea vizuri damu na kutawanya vizuri damu katika mwili wa mwanadamu.
Vizuri.
Ewe ndugu yangu ambaye presha zimekuandama, wewe ndugu yangu ambaye unaambiwa una moyo umetanuka, basi maisha yako yamekuwa mashakani. Kwa uwezo wa Allah bila shaka jitahidi sana uipate kiboko mujarab.
Uko mujarrab.
Hii ni mujarab kwa ajili ya mashakili haya na mengine mengi ambayo tumewahi kuyaeleza katika darasa zetu za nyuma.
Naam.
Sasa swali ni moja, al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, kuna nini na nini katika mmea huu ili haya yaweze kufanyika?
Ya Allah. Kufanyika.
Unajua Allah subhanahu wa ta'ala vyote alioviweka katika ardhi hii kwa lengo la mwanadamu ili avitumie zina fawaidi nyingi sana.
Naam.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu anataka watu wafanye tafiti, ili katika tafiti zile watabaini mengi yenye manufaa kwao na washikamane na hayo yenye manufaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tafiti.
Sasa ukiwa wewe si mtu wa tafiti, tulia, kaa kimya, acha watu wenye tafiti zao wafanye tafiti na kisha wapate ripoti za tafiti zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wafanye tafiti zao. Tafiti zao.
Zaurur inafanya yani ina nini na nini kimaarifa? Zaarur ghaniyu bilfalafonaid, kwa maana ndani ya mmea huu ambao unaitwa zaarur, Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia una utajiri wa vitu vinavyoitwa flavonoid, kwa maana flavonoid katika hali za namna hiyo. Flavonoid ni nini? Ni mjumuiko wa mambo kadhaa ambayo yanayopatikana katika mmea huu, ikiwemo vitamin C inapatikana ndani ya mmea huu, na bila shaka mambo ni mazuri sasa kwa watu wenye tatizo la moyo.
Mmea huu.
Lakini kadhalika wa vitamina B na vitamin B, lakini kadhalika wal beta carotin, lakini ndani yake kuna beta carotin biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wal biktin na pektini pia inapatikana ndani yake.
Karotini. Ya Allah.
Lakini walkathiru min almaadin, na maadini ya aina mbalimbali, kuna potassium, kuna magnesium, kuna sodium humu katika mmea huu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika hali za namna hiyo.
Mbali mbali. Ya Allah. Ya Allah.
Wal ahmadi aludwiya, lakini kadhalika kuna asidi ambazo kwa asidi hizo zikiambatana na asidi nyingine zinatengeneza afya iliyokuwa bora katika mwili wa mwanadamu. Lidha, kwa hali hiyo sasa qad yusaimu fi takhfifi a'radi ba'd min almushkilati as-sihhiya. Kwa hali hiyo sasa mmea huu umeonekana ni katika mimea iliyokuwa bora kabisa ambayo ina uwezo wa kumaliza matatizo ya kiafya, hasa tatizo la afya ya moyo wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Moyo mwanadamu.
Hivyo tunakushauri sana ewe ndugu yangu ambaye unasumbuliwa na tatizo la moyo, wewe ndugu yangu ambaye unasumbuliwa na maumivu ya kifua, wanaita dhabhatu sadriya, kwa maana chomo zile za Kifua, hasa katika upande wa nyuma huku, ni kwa sababu ya zile atarwi ya kuwa damu haiendi vizuri.
Fua. Vizuri.
Kwa hali hiyo, lau kama utapata fursa ya kutumia kiboko mujarab, biidhnillah, itakuwa ni sababu ya wewe kunusurika katika mashaka haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Moyo mpana, mishipa ya moyo, damu haiendi vizuri na mfano wa hayo, basi hii kiboko mujarab ni mujarab kwa ajili ya mushkili wako huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama namna ambavyo tumesikia, mmea huu nambari 5 ndo mmea muhimu sana kwa watu ambao wenye mashaka na maradhi ya moyo. Kwa hivyo wewe ndugu yangu ambaye umekuwa ukisumbuka sana kutokana na maradhi ya moyo, ima moyo kuwa mpana au moyo kusikia moyo umesinyaa au unasikia mishipa ya moyo imeziba au imeblock au kwa lugha nyingine imekuwa dhoofu, imedhoofika kwa namna moja ama nyingine, basi unaweza kupata nafasi ya kutumia kiboko hii mujarabu, na ikawa ni mujarabu sana kwa ajili ya kuondosha madhara haya yatokanayo na moyo ambao umeweza kuyapata. Lakini pia kuna watu ambao moyo wao imezungukwa na mafuta, mafuta yale yanapelekea utendaji wa moyo unakuwa haufanyiki vizuri. Kwa sababu gani? Mafuta yale yanagandamiza kwenye moyo, kwa hiyo unashindwa kufanya kazi zake katika hali na uhuru ambao umekuwa ukifanyika kwa wakati wote. Kwa hivyo kwa mtu ambaye ana maradhi ya kuwa moyo umezunguka na mafuta mengi ambayo anampelekea kupata pressure ima za kushuka au pressure ya kupanda, yote haya unaweza kunusurika kutokana na kupatikana au matumizi ya kiboko mujarab. Lakini pia kuna watu ambao wanaripoti maradhi ya moyo kupata kitobo, maana moyo umetoboka, au kuna watu ambao wanasimulia maradhi ya moyo, mishipa inakuwa haipeleki damu vizuri, basi ili mradi tu maradhi yanayotokana na moyo, basi tumia nafasi na fursa kipekee kabisa kutumia kiboko mujarabu. Hii ina nafasi bora sana ya kumaliza maradhi haya yatokanayo na moyo. Kwa hivyo mimi nikwambie ndugu yangu ambaye wewe ni muhanga wa maradhi haya ya moyo, tumia fursa nawe uripoti katika watu ambao waliwahi kuripoti matokeo yalikuwa bora kwa kutumia kiboko mujarabu kutokana na maradhi haya ya moyo. Mimi nikwambie tu, tumia nafasi wakati huu. Kama wewe unaumwa au mwanao anaumwa au ndugu yako anaumwa maradhi haya ya moyo na ameshasumbuka sana kutokana na maradhi haya ya moyo, hebu tumia wakati huu sasa uweze kuipata kiboko mujarabu. Tumia jitihada za makusudi kabisa. Ukiipata kiboko mujarabu, basi utakuwa umefikia nusu nzima ya matibabu ya janga hili la moyo. Kwa hivyo mimi nikwambie, nikualike tena, kiboko ndo nafasi ya kipekee ambayo kwa sasa duniani inatajwa mno. Watu kila siku zinakwenda kutumwa mbali kabisa, zinatoka bara kwenda bara, watu wanazipokea na watu wanatumia na natija ni kubwa mno. Kwa hivyo nawe pia una nafasi ya kutumia sasa kiboko mjarabu ili nawe ukashtakie na kuripoti ripoti iliyokuwa bora kutokana na maradhi ambayo ulikuwa nayo na kurejea katika afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini cha kufanya? Wasiliana na Dr. Said na Sheikh Sudan Al-Ghazali kupitia namba unazoziona hapa za WhatsApp. Unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp, unaweza kumpigia simu kwa kawaida, lakini pia unaweza kutuma voice kwa WhatsApp au kutuma message kwa WhatsApp au message ya kawaida pia. Atakusikiliza, atakushauri, atakupa muongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kuwa katika hali kwa bora. Lakini kumbuka kwamba ofa ya watu 50 imeshamalizika zamani sana. Kwa hivyo sasa unaipata kiboko mjarabu kwa gharama halisi ya ofisini kwetu. Kikubwa watu wanasema kwamba ukijua unachokitafuta hudharau unacho kitoa. Afya ndi msingi wa kupata yote ambayo unaweza kuyataka au kuyatamani au kuyataraji kuyapata, lakini kama afya huna hauwezi kuyafanya hayo ambayo unatamani kuyafanya. Kwa hivyo afya ukitamua unatafuta afya, basi utadharau kabisa unachokitoa ili mambo yasiwe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikualike tukutane tena katika vipindi vyetu vingine ambavyo bila shaka vina tija, faida, lakini pia vinakuelimisha na kufurahisha pia hapo ulipo, ili uweze kupata natija iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora, mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa Kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa, na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.